Huyo sio Magufuli tuliofanya naye kazi sisi. Sisi tunajua namna ulivyowekwa sawa, ndio sisi tukapata vitu vya Chama cha Mapinduzi viko kwenye record pale. Kuhusu makaa ya mawe, mimi nitasema story moja, na napenda nitoe rai kwa wasomi wa nchi hii, wanasheria, pendeni nchi yenu, ipendeni nchi yenu, ipendeni nchi yenu. Mwalimu kitandani anakaribia kukata roho alisema, rai anawaachia Watanzania, ipendeni nchi yenu kama mnavyowapenda mama zenu. Gazeti la African Confidential limeeleza hizi habari zote, ni gazeti la kiuchunguzi very credible, na huko serikalini inafahamika. TANCOAL ilikuwa inawabia wawili wawili, serikali na Intra Energy Corporation ya Australia. Iliingia 2011 kipindi cha Mzee Kikwete, waliingia wakaweka masharti yale ambayo yana kila harufu ya ufisadi. Ndio maana serikali inasema sisi tunataka 30 tu, wewe chukua 70. Unajua kabisa kuna watu hapo walikatiwa fungu, wanafanya kazi. Baadaye yule bwana anafanya biashara halipi. Unajua hizi mashirika haya, hawa wawekezaji wengi kutoka nje, wengi mpeche mpeche tu, tunawatafutaga kimagumashi, wanakuja hapa mitaji mpeche mpeche, umenielewa? Halafu wanajinasibu kama wafanyabiashara wakubwa. Akishaona bwana Igoma lishakuwa namna gani, amekula hela kuliko kuzalisha, kwa sababu interest yao sio kuzalisha, ni kuhondomola. Yani kuhondomola ni kula katika kiwango ambacho unapeleka hadi kwenye macho na unaamini unaendelea kula, wakati mdomo ni uko hapa tu. Tukasema wewe usitufanyie mchezo. Halafu siku nyingine tutazungumza kitaalamu hapa. Kuna dhana moja na uhalisia wa kitu kinaitwa transfer pricing. Ndugu yangu, haya ndio umekuwa ukifanya kwenye kampuni zako, transfer pricing. Siku hizi tunaweka sheria, lakini kwa nchi kama zetu za Afrika zenye ujinga huu na bado kuna ukoko kichwani, nyinyi ndo mnatupiga kwa kutumia akili za nje. Transfer pricing, kuna bei unajiuzia mwenyewe ti ti ti, mwisho wa siku faida unapata wewe, anayeumia anayepata huduma mwisho wa siku unawadhulumu. Linafahamika. Mi nasema transfer pricing leo, natoa ujumbe kwa ajili ya wale wasomi ambao wanafahamu mambo haya. Mchezo wa transfer pricing has been at the center of most of your businesses. Magufuli ya kukubalia huo ujinga? No. Ulisubiri Magufuli amefariki Novemba, ngaka ukaichukua kwa bilioni 2. Bilioni 2 kweli? Alafu unasema nimekwambia ni ubia Intra Energy Corporation Australia na TANCOAL. Kwenye investment law, kwenye sheria ya uwekezaji kuna kitu kinaitwa first right of refusal. Yaani iko hivi, mimi na mtu fulani tupo katika ubia kwenye kampuni wa asilimia 50 kwa 50. Siku moja yule mtu fulani akaona asiendelee na hii biashara, akasema bwana we, hisa zangu naziuza kwa mtu. Ah, we hutaki tena tuendelee kuwa pamoja wabia, nami sitaki. Sasa kwenye sheria ya uwekezaji investment law, first right of refusal inasema mimi ninayebaki kwenye kampuni nina haki ya kusema usimuuzie yoyote, niuzie mie. Hiyo haki waliitumia serikali, wakamwambia Intra Energy, hapana, huwezi kumuuzia yoyote, hata kama ni kwenye soko la hisa, kwa sababu wewe ni mbia wetu hapa, hisa ziko hapa, sisi pesa ya kukulipa tunayo. Na hii nairudia tena, wacha wanihukumu, ila iko siku atakuja rais anayeamini katika haki na mwenye uchungu na mali za Watanzania, atafuatilia jambo hili na haki itasimama. Maelekezo yakatoka, kwa sababu huwezi kulipa hela ya serikali bila mamlaka kujua. Wakaambiwa hapana, kaeni mzungumze na huyo jamaa. Tangu kachukua mwenyewe juzi kasema bado tupo kwenye makaratasi. Ununue mgodi mwaka 2021 mpaka leo mwaka 2025 upo kwenye makaratasi. Hayo makaratasi yamejaa kontena. Acha bwana, acha bwana. Alafu unadanganya watu, sisi hatupendi matajiri. Sisi tunapenda matajiri. Ndio maana hata kwenye mipango yetu tunasema lengo letu moja ni wealth creation, kuzalisha utajiri kwa watu wetu. Tusichotaka sisi ni matajiri wapiga dili. Hicho ndio tutaka, matajiri wapiga dili, comprador bourgeoisie. Hao ndio tuwataki. Acha bwana, acha. Eti hatupendi wawekezaji wa ndani? Huo ni uongo. Unajua, kati ya mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 ndio tulijenga masoko ya dhahabu ambapo wachimbaji wadogo wadogo ndio walituongezea volume ya dhahabu hapa Tanzania, sio makampuni makubwa. Mengi yalikuwa yanatuibia, yanatangaza hasara, lakini wachimbaji wadogo ndio wawekezaji wa msingi. Na wako wawekezaji wa hapa Tanzania tunawapenda na tuna jukumu la kuwatia moyo. Hatutaki wawekezaji comprador. Mnakuja hapa mnacheza cheza, mnakwepa kwepa kodi. Acha bwana. Kwa hatupendi matajiri wapiga dili ambao wanawabananga na kuwabagaza wanyonge wa nchi yetu kwa kuto kuwapa haki zao, mnielewa, kwa usawa unaostahili. Alafu wanyonge wanabaki wapenzi watizamaji katika maendeleo ya nchi yao. Wachache wanafanikiwa, matajiri wananunua magari tunayaona kwenye sinema, ambayo hata kwa barabara za Dar es Salaam hayawezi kupita vizuri. Hata ukiuliza, nyinyi mnanunua hii migari, pesa mmepata wapi? Kwa sisi na watu wanyonge wale wanabaki wapenzi watazamaji mtandaoni bwana, ana Rolls Royce. Mimi nakumbuka Rolls Royce bwana, ile ya mwanzo ilikuwa iko makumbusho pale, ilikuwa ya Ikulu, Mwalimu Nyerere alikuwa anaitumia, lakini sasa ziko pale, wanazo wengi nyingi nyingi tu huko Masaki, tunakubali, lakini tunaomba kujua una biashara gani? Mfanyabiashara asiyetaka kudisclose pesa yake anapata wapi? Huyo ni mtu mbaya, hata kodi halipi. Anatuzungumzia habari ya Labour Party. Bwana, mimi ndo mzee wa itikadi mstaafu. Mradi wa Labour Party mwaka 95 kwenda mwaka 97. Tazama, Uingereza ni nchi ya kibepari, inasema toa ujamaa. Ujamaa maana yake nini? Matibabu bure kwa wote, elimu bure kwa wote, huduma nafuu za usafiri na usafirishaji, pembejeo kwa wakulima kwa bei nafuu kabisa. Huo ndio ujamaa. Sasa wewe unajivuna, oh, wakaondoa Ile Article 4, Article 4, wale mabeberu wakoloni tu wale, hata kesho wakoloni wale. Sisi ujamaa ndio mlinzi wa mtu mnyonge. Nilifurahi uliposema wewe ndio ulishauri Mkapa kuhusu bima, nikasema astaghfirullah, kumbe ni wewe tena, kumbe ni wewe tena. Oh, that is very sad. Ndio maana tuna shida. Samahani kidogo nimeita mtinge yao. Ndio maana tuna shida, kwa sababu wewe ndio ulishauri vibaya. Sisi tunatakiwa tukipata fedha kwenye kodi, kwenye madini, kwenye utalii, zinagawanywa zile, Watanzania wenye nchi yao wanapata matibabu bure au kwa bei ya chini. Ndio Cuba wanafanya hivi, watu wanaojitambua. Sisi tunahangaika mpaka leo bima, sijui kifurushi, mtafanya vifurushi mpaka sandarusi, kwa sababu hamko serious na ustawi wa watu wetu wa Tanzania. Siku moja wa Tanzania, Mungu huyu tunayemwamini, Mungu wetu wa mbinguni, kupitia Watanzania hawa atajiinulia kiongozi atakayetambua swala la afya ni jukumu la serikali na sehemu ya msingi wa ujamaa. Mama, kingine chapchap, huyu jamaa pia akakudanganyeni ndugu zangu, anasema au mtandao wakati wa uchaguzi, baada ya hapo unaisha. Muongo. Mtandao wanatengeneza mtandao, kila mtu anakuja na watu wake, wanavuruga taratibu za chama, wanatindinganya taratibu za chama, wanaleta vurumai kwenye chama, kisha wanapata ushindi, wanakishika chama masikio, wanakiweka pembeni, halafu wanakaa wao, wanapangana safu. 2005 mtandao uliposhinda, Rais Kikwete, waziri mkuu jamaa yake Lowassa, spika jamaa yao Sitta, mzee wa pesa za Chama cha Mapinduzi Rostam Abdulaziz. Wewe ndugu yangu, No, wewe usifanye hivyo, na ndio imekuwa mchezo wenu, mshinde uchaguzi kwa kuiteka CCM ili mkabagaze rasilimali zetu, na ndio maana skendo zote mnahusika nyinyi kutoka mwaka 97, 98, no, 2007, 2008, skendo zote nyinyi mnahusika. Hata katiba, mchakato wa katiba nyinyi mnahusika kuvuruga kundi la mtandao ili nini? Msidhibitiwe kikatiba. Mi nilikuwepo, najua.